Ndani wewe. Siwezi kuondoka mama. Mimi naishi hapa na bado ni mke wa Kevin.
Na unaishi humu ndani, si ndio?
Ndio mama.
My love. Mimi niko ndani.
Moyo wangu pole naumia ndani, fumba fumbua namba yangu leo hainitambui, vyote vimepotea. Mungu naomba unisaidie, nateseka kila siku, maumivu yananiandama. Huu ni moto wa penzi kati ya kelele, tena nanipasukia.
Mzalau mwiba mguu utatende, hiki kitu kimeshatokea sasa. Hali ya Make Kevi ilishaanza kutengamaa, hali ya Make Kevi ilishaanza kuwa sawa kabisa, lakini kutokana na wale wahenga ambao walisema kwamba mzalau mwiba mguu utatende, basi leo Mama Kevi ataendelea na hali yake ile ile. Pengine tunaweza tukamkosa Mama Kevi katika episode zinazokuja kwa sababu hali yake sio nzuri, kwa sababu ya mwanadada au ujio wa mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Tina. Nikukumbushe tu hali ya Mama Kevi inaendeleaje na nini ambacho kimesababisha Mama Kevi aende katika hali yake ile ile ya mara ya kwanza, hali ya kupoa. Nikukumbushe tu kama ni mara yako ya kwanza kutembelea katika YouTube channel yetu, usiweze kusahau kugusa neno la kuandika subscribe hapo chini, mkono wako wa kulia utaliona neno limeandikwa subscribe, utaweza kuligusa tu, utakuwa umefanya kazi ya maana kabisa, lakini pia utakuwa umetusapoti kama sisi Donta TV kwa kukuletea tamthilia nzuri na pendwa kabisa ya Penzi la Mtoto wa Boss na Dada wa Kazi. Lakini pia usisahau kutoa maoni yako kutokana na hiki hapa kitu ambacho utakwenda kukisikia. Sasa hapa tunaona mwanamama ambaye anafahamika kwa jina la Makevi, hali yake inazidi kuwa safi kabisa. Hali yake pia imezidi kuwa inaimarika kwa sababu tuliona kutokana na kumpoteza mtoto wake kipenzi ambaye anafahamika kwa jina la Kendi na kuweza kupoza. Basi leo Makevi anatembea tena, anatembea akiwa upya, anatembea akiwa amesaidiwa na Mwenyezi Mungu. Sasa tunaona katika swala zima ambalo Kevin alikuwa alipendi pamoja na wanadada wa kuitwa Loveness walikuwa walipendi ni uwepo au ujio wa wanadada wa kuitwa Tina, kwa sababu Tina ni moja kati ya damu chafu. Naweza nikasema kwa nini damu chafu? Kwa sababu ni damu ambayo inatoka kwa familia ya Mzee Kamba. Kwa hiyo sasa Mzee Kamba amefanya mambo mengi sana katika familia ya kina Dennis, lakini pia amefanya mambo mengi na machafu katika familia ya Mzee Malo, yani familia ya kina Kelvin. Sasa ile ni damu chafu kwa kina Kelvin kwa sababu waishakosana, lakini pia kuna mambo mengi walifanyana hapo kati. Kwa hiyo ndio maana daktari aliyoshauri kwamba huyu mwanamama anaelekea kupona na atapona kabisa, lakini asipate kitu chochote kile ambacho kitampa pressure, kwa sababu akipata kitu chochote kile ambacho kitampa pressure, basi kuna hatia mbili au kuna hatima mbili. Aidha anaweza akaenda hela madukani, yani akaaga dunia, au anaweza akarudi katika hali yake ya kupoza vile vile. Sasa kitu hichi ndio Kevi alikuwa anakipinga pamoja na mwanadada wa kuitwa Loveness pamoja na mwanadada wa kuitwa Mama Kevi. Hakutaka kusikia kitu kama hiki. Sasa ujio wa mwanadada wa kuitwa Tina umemfanya Mama Kevin aweze akazimia tena baada ya kugundua sasa mwanamama huyu hapa kuitwa Tina anakuja nyumbani akiwa free sasa. Kumbe siku hiyo Mama Kevi hakuenda kulala, siku hiyo alibaki anaangalia tamthilia. Sasa cha ajabu chenye amekifanya huyu mwanadada wa kuitwa Tina, ameingia amevunja makubaliano yao. Wakati walisema kwamba anaondoka asubuhi anarudi jioni, lakini leo amewahi kurudi kabisa, amekuja mchana kweupe kabisa. Sasa inaonekana kabisa huyu mwana dada ambaye anaitwa Tina, uhuru umeanza kumzidia, ndio maana amekuja muda ambao sio. Lakini leo amemuona sasa mamake Kelvin, ambaye mamake Kelvin zaidi ya mwezi mmoja ambao amekaa hajawahi onana naye, na leo amemuona live bila chenga. Na mama Kevin ameshtuka, hakutaka kabisa kuonana naye binti wa mzee Kamba, lakini dada huyu ambavyo hana hata husda, ikabidi aanze kumletea shoboshobo huyu mamake Kevin. Akaanza kusema mama, nimekumisi sana mamangu. Mama Kevin akasema umetoka wapi? Umetoka wapi? Naomba uniambie ukweli. Ikabidi mwanadada huyo pasipokuwa na asiyekuwa na stala akasema kwamba mimi mama nakaa humu na nipo muda mrefu tu. Mama Kevi akamuuliza Loveness, Loveness, ni kweli hiki kitu ambacho anakiongea? Loveness alikosa majibu. Mama Kevi akajua ni kweli kabisa huyu mwanadada anamaanisha, kumbe Kelvin alikuwa ananificha, Kelvin alikuwa ananisimanga, Kelvin pia alikuwa ananiteta mama yake. Kwa nini anamruhusu mtoto wa damu chafu akakaa katika hii hapa nyumba? Basi Mama Kevin kutokana na msongo wa mawazo na mshtuko mkubwa wa kumuona mtoto wa adui yake yupo katika ndani ya nyumba ya mtoto wake, basi akadondoka tena. Sasa hapo hatujui Mama Kevin ameaga dunia au Mama Kelvin amerudi katika hali yake ya kupoza. Na vipi kuhusiana na Kelvin akijua, kwa sababu roho ya Kelvin ipo kwa mama yake. Vipi kuhusiana na Kelvin akirudi kutoka kazini na Boni rafiki yake kipenzi, kwa sababu Boni anampenda sana mamake Kelvin, na muda kidogo tu ametoka Boni katika hiyo nyumba kumletea zawadi ya matunda kwa ajili ya mgonjwa, na akija kugundua kwamba mama Kevin ameaga dunia au mama Kelvin ameweza kuzimia tena, amerudi katika hali yake ya kupoa, kisa ni kizabizabina kidudu mtu wa kuitwa Tina. Je, itakuwaje? Dondosha maoni yako katika comment section, lakini pia nini ambacho kitatokea katika episode inayokuja? Kelvin ataamua maamuzi gani kumuona mamake pengine hayupo duniani au kumuona mamake amerudi katika ile hali ile ile ya kupoza, kwa sababu daktari alisema asionane na mtu yoyote yule ambaye ataweza kumshtua au msimpe mshtuko wa aina yoyote ile. Sasa mama Kelvin amezimia, sijui amekufa, wote hatujui ni nini ambacho kitatokea katika episode inayokuja. Usisahau kudondosha maoni yako hapo chini ili tujue episode inayokuja itakuwaje, nini na nani ambaye atakwenda kupata episode inayokuja, tukio gani ambayo itakwenda kubamba. Usisahau kudondosha alama ya subscribe, lakini pia usisahau kudondosha alama ya comment. Hadi wakati mwingine, bye bye.